Karibu sana katika sehemu ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kosa la Nani. Mtunzi akiwa ni Hamisi Mpendo JR, msimulizi wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tulipoishia sehemu ya 23, akamtazama Mike kwa jicho la huruma huku dalili ya kutoa machozi ikiwa karibu yake. Ha? Wataka kulia? Ndio mama, nisaidie. Mtoto Sikujua alitekwa na kilio huku akitegemea tumaini la kusaidiwa kutoka mama yake. Una matatizo gani mwanangu? Bila kujibu swali hilo alipiga hatua na kutumbukia chumbani kwake. Huko alikuwa na nia ya kuitutika cheni aliyopewa na Bahati ili amwonyeshe mama yake na amwambie ukweli kuhusu maisha yake ya mahusiano. Tunaendelea. Sikujua sasa alikuwa chumbani akiufanya upekuzi. Begi la kwanza alipekua kila kona, cheni haikuwepo. Begi la pili nalo halikumuonyesha cheni yake. Ha! Alistaajabu kutoa sauti ya kutoamini huku mikono yake akiipachika kichwani, akarejesha kumbukumbu zake nyuma. Bado zilikumbuka kuwa cheni aliiweka begini. Akajaribu kuitafuta tena, lakini pia hakuambulia kitu. Ghadhabu zikamuingia mtu huyo. Akasonya kisha akatoka mpaka aliposimama mama yake. Mama mdogo yuko wapi? He, wa nini? Unakumbuka niliwaza begi langu? Ndio nakumbuka, kwani si alirejesha? Nilimpa likiwa na hazina yangu, ni vipi alirejesha likiwa tupu? Leo atanieleza. Cheni ndio kifaa pekee kitakachomfanya amkumbuke Bahati. Kupotea kwa hiyo kuna maanisha kumbukumbu zake juu ya mpendaye hazipo. Mtu pekee aliyemhisi kuwa amepoteza alama yake ya ukumbusho ni mama yake mdogo. Ni huyo aliyemwazimaga begi lake mawiki kadhaa nyuma. Akazanua pua zake kwa hasira za nje, akamtazama mama yake kwa hasira hizo, kisha akapiga hatua mpaka sebuleni. Huko hakukutana hata na kiumbe kimoja. Akarejea alipo mama yake. Ulisema yupo wapi? Ah, sijakwambia alipo. Kumbe nimekuuliza wa nini? Njoo chumbani kwangu nikueleze. Mama na mama wakakoteana chumbani. Wakiwa huko, Sikujua alimueleza mama yake kuhusu maisha yake ya mahusiano. Hakumficha kitu, alihakikisha anaweka bayana kila alichokipanga na Bahati. Mazoea naye alikuwa makini akihakikisha kuyanasa yote alizoea na bintiye, lakini kila herufi aambiwayo haikumuingia ubongoni. Niliutoa umakini wangu wote kwako, labda ungenieleza yenye kuzingatika. Kumbe ni upuuzi na upumbavu wa maneno ya kusadikika. Lakini mama, huyo ndiye aliyekuwa na dhati ya mapenzi. Iweje nikuelezea juu yake wewe na kipuuzi? Sikia nikwambie mtoto, uliyetafuta naye kuni si lazima uote naye moto eh? Kivipi mama? Tafakari fikirani. Mpaka hapo Mazoea hakuona umuhimu wa mazungumzo hayo, akajitoa chumbani huku asiamini kama mtoto wake angekuwa karibu na uenda wazimu. Akili za kujificha pamoja na watu wenzie wakati wa kombolela pamoja na zile za ahadi za ndoa, Sikujua alizihamishia ukubwani. Eti anahitaji msaada wa hali ili asivunje ahadi hizo, jambo ambalo Mazoea lilimkera kiasi cha kuona alichozaa hakina faida. Kwa upande wa Sikujua hivi sasa alikuwa kajinamia huku akizitoa kwikwi zitokanazo na kilio chake. Alijiona ni mtoto akosaye thamani ya utoto wake, alijiona dhahiri, alijiona mnyonge anyimwaye haki. Hapo akamkumbuka Bahati wake. Kumbuko hilo likamfanya azidishe kumwaga machozi. Akajitahidi kusimama wima, kisha akajisogeza mpaka alipo mabegi yake. Hakutaka kuamini kirahisi kama cheni yake imepotea. Akatafuta tena na tena, lakini hakuiona. Ama ile cheni ya maluelue, ni vipi mwenye cheni afe na alafu cheni ipotee? Aliwaza akilini mwake huku akizidisha tafakari. Akaendelea kuwaza na kuwazua. Kama niwazavyo ni kweli, basi cheni itakuwa ndo kipimo changu. Nisipoiona nitaamini imepotea na roho ya Bahati, lakini pindi nionapo, basi mwenye cheni si mfu. Akaamua kukomea hapo, kisha akajilaza juu ya godoro kwa lengo la kutafuta usingizi. Matibabu ya Bahati yakawa yamekamilika. Hii ni baada ya madokta kufanikiwa kufanya walichotakiwa, kwa kuwa baba wa mtoto huyo naye hakuwa na pesa za mkopo, akaonyesha jeuri ya matumizi. Hakutaka mwanaye asalie India, hivyo akalipa kiasi chote kilichotumika kwa matibabu. Siku mbili baada ya malipo, Bahati akarejea Tanzania. Kwanza alifikia Aga Khan kabla ya kuongozana na baba yake kwenda yalipo makazi yao.
Kila kionacho na Bahati kilikuwa kigeni, mengi yalimshangaza mtu huyu, lakini pia yote ya hayo hakuacha kutabasamu, hakuacha kutazama ovyo, hakuacha kumshukuru Mungu, pia hakuacha kujivunia kuwa na baba mwenye kujali. Kuna baadhi ya vitu vilimshangaza mno, mbali na ulalaji wa mahala pazuri, lakini hata vyakula vilimwacha hoi. Chakula haikuwa kile cha kuungaunga kwa kamba za katani tena. Chakula cha sasa kilipatikana nyakati zote ajisikiapo njaa. Kilikuwa ni chakula kijengacho mwili na si kile kiumizacho tumbo. Mgeni huyo aliyavumilia, lakini kuna suala moja hakutaka kuliacha liumize akili yake kwa fikra juu ya suala hilo. Alivuta rada ili ajipatie swali lenye mashiko. Siku mbili zikapita, bado swali lake hakulipatia jibu. Siku ya tatu ikawa hivyo hivyo, hatimaye wiki moja ikatokomea kusikojulikana. Akili ya Bahati ikachoka kuhusu swali hilo alilotengeneza siku 6 nyuma. Siku moja wakati chakula cha usiku, Bahati aligandisha mkono katikati ya sahani na kinywa chake. Kitendo hicho kilimshangaza sana Majuto, hata ajikute akitumia nguvu katika umezaji wa tonge la wali. Akamimina maji glasini kisha akapiga funda tatu kulainisha koo lake ili aweze kupitisha vyema tonge za chakula. Baada ya hapo akamakinika na ule mgando wa mwanae. Akamtazama kwa sekunde 5 kabla ya kumuuliza sababu za mgando huo. Vipi, mbona uli? Bahati hakujibu swali hilo, aliendelea kuganda huku akitazamana na baba yake kwa macho ya kutiliana mashaka. Takriban dakika moja ikatumika katika tukio hilo. Bahati akarejesha tonge lake la chakula kunako sahani. Baba, hivi mama yupo wapi? Mbona tangia nione sijamuona? Swali hilo ndilo lilimuumiza akili yake tangia arejee kutoka matibabuni. Thamani ya uono wake hautakuwa na maana maalum ikiwa hatamuona mama yake. Swali lake halikuwa gumu, halikuwa kubwa, halikuwa tata, lakini lilibahatika kuwa na nguvu kiasi cha kumfanya Majuto aishiwe na nguvu za mwili. Hakutegemea kuuliza swali kama hilo asiloweza kulikokotoa hata kwa msaada wa Fofiga. Akajikuta akiganda wakati muulizaji wa swali alionyesha hitajio la kujibiwa wakati huo huo. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Oh, sina sababu nyingine zaidi ya kuwa na hamu ya kumuona mama yangu. Majuto akavuta pumzi ndefu zilizofanya kifua chake kipande juu na kushuka kwa kasi. Akawaza ni jibu gani litamshibisha mwanae na kumpa amani ya moyo. Nafsi mbili zikawa zinakinzana moyoni mwake. Moja ilimwambia aseme ukweli kama yeye si baba yake mzazi, lakini nafsi nyingine ilikemea jambo hilo. Yeo ilimshauri autunge uongo ili kulinda furaha yake. Majuto akajikuta akishawishika na ushauri wa nafsi ya pili. Hakutaka kumpoteza mtoto yule aliye mbele yake hata kidogo. Alidhamiria kumpa malezi kama mwanae wa kumzaa ili azibe maovu aliyoyafanya dhidi ya familia yake. Alicheka kujiamini, ni kama swali hilo aliona ni rahisi, kumbe sivyo. Hivyo ilikuwa kama mbinu ya kumwaminisha Bahati juu ya atakachokijibu. Kama hiyo haitoshi, alivuta kiti karibu na mwanae kisha akaketi huku akimshika begani. Akawa anampapasa papasa kwa namna ya kumliwaza. Mpapaso wake haukuwa mtupu, bali ulisindikizwa na maneno ya tungo za uraghai zenye dhima ya kumveka chui ngozi ya kondoo. Usiwe na wasiwasi kuhusu mama yako, yupo kijijini na pindi ajifunguapo atarejea akiwa na mdogo wako. Majuto alitupa jiwe gizani, hakujua kama atafanikiwa kupata alichokikusudia. Wakati huo haiba yake ilikuwa ni sawa na mtu aliyecheza biko akisubiri message. Bashasha na hali ya wasiwasi vyote alivimiliki yeye. Alivyoutazama uso wa mwanae ulikuwa upo mshangaoni. Naam, ni kweli Bahati alikuwa mwenye hali ya kushangaa. Akatafakari kauli ya baba yake. Jibu alilopatiwa hakulitegemea hata kidogo. Dhanio lake labda wazazi wake wametengana kwa maandishi ya karatasi ndogo iitwayo taraka, au kuna ugomvi baina ya watu hao, ama labda mama yake kakumbwa na suala la ugonjwa au hata umauti umempitia. Haikuwa hivyo, dhana zake zote zilimdanganya. Kumbe yu karibu kuitwa kaka kwa maelezo ya baba yake. Akalichipua upya tabasamu lake, jambo ambalo lilimfanya Majuto kujiona mshindi wa kiroho, naye akatabasamu. Nyuso za wote zikawa furahani, hamu ya kugusanisha vifua vyao ikawaingia, wakajipa ruksa ya kufanya jambo hilo. Ni hapo walipokumbatiana, huku kila mmoja akipendezwa kufanya hivyo.
Naomba unisamehe baba kwa usumbufu wa maswali yangu. Usijali, haukuwa na namna. Sawa. Kumbatio likafika tamati, kisha zoezi la ujazaji wa matumbo likaanza upya. Takribani masaa 3 alimweka juu ya godoro kutoka saa 5 mpaka saa 8 ndipo akaupata mwanya wa kuyafumbua macho yake kutoka kwenye wingu zito la usingizi. Ni kawaida kila amkapo ni lazima anyooshe viungo vyake, hata siku alifanya hivyo pia huku akiachama kinywa chake kwa upigaji wa miayo. Baada ya hapo akaning'iniza miguu yake karibu na sakafu, punde akawa wima, akajisogeza sebreni, akaitafuta pembe ya sofa na kujiweka eneo hilo. Wakati huo sura yake ilikunjamana kwa hasira pamoja na mikunjo ya usingizi. Hali hiyo ilimfanya hata asijisikie kufumbua mdomo wake. Waliomwongelesha walibahatika kutazama kwa jicho la shari, lakini wasijibiwe. Huyo hakuwa mwingine isipokuwa Sikujua, binti ambaye alionyesha wazi kuchukizwa na suala la kupangiwa ndoa. Hakuwa tayari kuolewa, labda muoaji awe Bahati, lakini si mwingine. Akayakumbuka majibu kutoka kwa mama yake mzazi, ndipo akazidi kunyong'onyea. Akiwa hapo hakusita pia kuilaumu nafsi yake. Ni bora swala la kuidharau elimu angelifanya tangia yupo chekechea, huenda hata asingelipelekwa shule iliyomfanya awe mbali na radhizi wa moyo wake. Sebule akaiona chungu, akasimama kwa lengo la kuisaliti sebule hiyo, lakini akashtushwa. Mbona hivyo bibi, unaumwa? Mmoja kati ya wengi waliojaribu kuivumbua kauli ya Sikujua alikuwa ni mwanamama Sikitu. Akatupa swali kwa mjukuu wa hiari, lakini naye hakujibiwa, na ndiyo kwanza alishuhudia mwili wa Sikujua ukitokomea uani, akausindikiza kwa macho mpaka ukapotea. Wema zoea. Abe mama, Sikujua na nini kwani? Mwenyewe nashangaa, labda kuhusu ile swala la kuolewa. Wanajikuta wanaingia kwenye kazi ya kuijadili haiba mpya ya Sikujua. Wakiwa kwenye hayo maongezi, mara akaingia jinga lao. Hii, mmeshindaje? Wote kwa pamoja wakajibu wameshinda salama. Baada ya hapo ndipo jinga lao naye akakaa chini. Swala la ndoa Sikujua limeingia wepesi. Alizungumza jinga lao na kufanya nyuso za wote zimtazame kwa kuishangaa kauli yake. Kila mmoja alijua na shauku ya uhitaji wa kufahamu wepesi huo, wakati wao wanahisi jambo hilo huenda likawa gumu kutokana na muolewaji kuonyesha hayuko tayari. Aliyekuwa bizi na upangusaji wa simu yake akaacha, aliyemakinika kwa kukodolea macho ya TV naye akasitisha zoezi hilo. Wote wakamakinika na kiongozi wa familia yao. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa maana kijana tayari amepatikana. Hey, yupo wapi? Ni yule Riziki, mtoto rafiki yangu Mrema. Hiyo ndo kauli ya Jingaro ambapo aliimwaga kunako hadhara. Kijana aliyelengwa hapo ni yule aitwaye Riziki, mtoto ambaye baba yake ni kipofu. Lakini Sikujua mwenyewe anaonyesha kwamba hayupo tayari. Mimi na yeye nani mwenye amri? Baada ya swali hilo, Jingaro aliinuka na kisha akatumbukia chumbani kwake. Kumbe wakati akiongelea hayo, Sikujua alikuwa kajibana nje ya dirisha usawa wa sebule. Yote aliyanasa vilivyo kunako sikio zake, akaelewa mpango wa kando ulilengwa juu yake. Papo hapo akaifuatilia njia sahihi ya kukwepa watu hao. Kubaki kama mwanafamilia kilimaanisha hatokuwa na ujanja wa kwenda wasivyotaka. Hakutaka yamtokee hayo, ndio maana akazidi kufikiria zaidi na zaidi. Ghafla likamjia wazo la kutoroka. Hilo aliliona linamfaa kiasi cha kutingisha kichwa chake huku akitabasamu. Aliona bora kutoroka kuliko kupangiwa ndoa ya kibabe isiyo na makubaliano ya pande zote mbili. Je, Sikujua atafanikiwa kutoroka? Na vipi mpango wa ndoa yake ambayo inamuhusisha yeye na rafiki wa Bahati itafanikiwa? Majibu yote hayo sehemu inayofuata. Mimi DirectorOen Mpendu JR Hamis ndo mtunzi maridhawa wa simulizi hii unaendelea kuisikia. Peji yake ijulikanayo kwa simulizi za Mpendu JR, lakini pia unaweza kuwasiliana naye kwa namba 0719 250 141. Mimi ni kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kupitia nambari ya simu 0712 50 51 unaweza kuwasiliana nasi bila shida yoyote.
Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu inayofuata kuweza kujua nini kiliendelea.